Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyoandikwa katika Biblia. Leo tumelifikia tukio jingine linalomhusu Ayubu. Kitabu chake cha Ayubu sura ya kwanza, tunakutana na habari ya Ayubu. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Haya, tuvuke hapo kidogo, tuangalie jambo jingine. Mstari kuanzia wa 5. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini Bwana, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza, je, umemwangalia? Akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliyemfaa kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa kigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake umeongeza katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa uguse hayo alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yuko mbele yako, yote alionayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wake juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Ilikuwa siku moja hao wanawe na binti zake walipokuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilisha wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao. Maana naam, wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, moto wa Mungu umeanguka kutoka mbinguni na kuwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao Wakaldayo walifanya vikosi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua na watumishi wake wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Na huyo alipokuwa angali akinena, akatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zao walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka akairarua joho yake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Akasema, mimi nilitoka nyumbani tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Bwana asifiwe, mtazamaji wangu. Hii ni habari ya kutisha, ya kushangaza pia. Ayubu wote tunajua habari zake. Ni mtu aliyekuwa tajiri, mtu aliyekuwa akimcha Mungu, alikuwa mtu salama, mtulivu, asiye na matata na mtu. Lakini ilifika siku moja shetani aliruhusiwa kumjaribu Ayubu. Lakini Ayubu katika majaribu yote yaliyotokea alishinda. Kwa vipi? Alisema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi. Maana yake anasema mimi nilikuja jinsi nilivyo, kwa Mungu nitarudi jinsi nilivyo. Mungu alinipa utajiri, ameamua kuuchukua, namshukuru. Mungu alinipa watoto, ameamua kuwachukua, libarikiwe jina lake, litukuzwe jina lake, lihimidiwe jina lake. Ni nani awezaye kufanya mambo kama haya? Ni nani awezaye kusema maneno kama haya wakati wa matatizo makubwa kama haya? Kufiwa na watoto wako, mali zako zote kuchukuliwa, eh? Unawezaje kutamka maneno kama haya kama kweli hauna Mungu ndani yako? Ni mtu tu mwenye Mungu ndani yake ndiye anayethubutu kusema maneno kama aliyoyasema Ayubu. Kama huna Mungu ndani yako, utalaani na kulaani na kutukana na kutukana, kwa sababu Mungu utaona amekuonea, utaona Mungu amekuonea. Kwa hiyo utalaani na kulaani na kutukana. Lakini Ayubu, Biblia inasema hakumwazia Mungu kwa upumbavu hata kidogo, lakini alisema nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi vile vile. Ukienda sura ya pili tena, shetani alirudi kwake akampa majipu mwili mzima, akawa anajikuna mpaka mke wake akamwambia, wewe watoto wamekwisha, mali zimekwisha, sasa umekuwa hivi tena, si bora umtukane Mungu ufe. Shida gani hii yote? Tukane tu Mungu ufe tujue moja. Ayubu akamwambia, we mama, unasema kama wanawake wapumbavu, tupate mema tu kutoka mikononi mwa Mungu na mabaya je? Usiseme kama wanawake wapumbavu. Wanawake wapumbavu peke yake ndio wanaweza kusema maneno kama hayo. Kwa kifupi anasema ni watu wapumbavu tu ndio wenye maneno kama hayo unayotaka kusema. Usiseme kama hayo. Sisi Mungu ametupa kila kitu alichotupa, ameamua kuchukua. Mimi nilikuwa na mwili mzuri kabisa, hauna shida. Mungu ameamua kuruhusu niwe namna hii. Atukuzwe Mungu. Atukuzwe Mungu. Ni mtu wa Mungu pekee ndiye anayeweza kusema maneno haya. Kama huna Mungu ndani yako, huwezi kusema maneno kama haya. Mungu wa mbinguni akusaidie, mpendwa mtazamaji wangu. Tunaweza kupita katika magumu mengi, tunaweza kujaribiwa, tunaweza kuingizwa katika hatari, tunaweza tukanyang'anywa mali zetu, tunaweza kunyang'anywa utajiri, tunaweza kunyang'anywa watoto, tunaweza kunyang'anywa kila kitu, unaweza ukaharibiwa ndoa yako. Je, una maneno gani kwa Mungu wako? Uwe na maneno kwa Mungu haya. Ayubu anasema, mimi nilikuja nilivyo, nitarudi kwa Mungu nilivyo. Mimi sikuja na ng'ombe, sikuja na watoto, lakini nitarudi kwa Mungu vile vile. Kwa kifupi, mwambie Mungu haya yote ninayopitia, litukuzwe jina lako. Mwambie Mungu haya yote ninayopitia, najua umeyaruhusu mwenyewe, uhimidiwe milele. Sio rahisi kusema hayo, lakini jitahidi na ulazimishe moyo wako useme maneno hayo, kwamba Mungu, haya yote umeyaruhusu, lakini najua wewe ni Mungu kwangu hata haya ninayopitia. Bado wewe ni Ebeneza, bado wewe ni Mungu na Bwana wangu. Litukuzwe jina lako. Sema maneno hayo katika maisha yako. Sijui unapita katika jaribu gani, sijui unapitia kwenye machungu gani, sijui unalia nini, sijui umepitia kwenye mateso gani, sijui unapitia katika jaribu gani. Lakini siwe na maneno mengine kwa Mungu, mwambie nakushukuru Mungu hata katika haya. Bado wewe ni Mungu katika haya pia ninayopitia. Litukuzwe jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.